Nimeona maaskari ametumia nguvu, akatumia live bullet kupiga risasi magari ya Raila. Shida yenu nini? Mmetumwa kuua ama mnalinda wananchi? Hiyo magari yenye mlikuwa napiga, alikuwa anaiba nini? Alikuwa anapora wananchi. Huwa mnasemanga mnachunga mali ya wananchi. Hiyo magari ilikuwa naiba vitu kwa wananchi ama ni nini? Alikuwa ameharibu biashara ya wananchi. Mbona mnakubali kutumiwa na wauaji? Washukiwa wauaji tangu zamani. Sasa mnaanza kutumiwa tena. Maisha ya watu tunaishi mara moja kwa hii dunia. Na hatutaruhusu tunyanyaswe, tuishi tukinyanyaswa. Shida yenu ni nini? Maaskari, vitu ambao mnatumika, mtaenda Hague. Kwa wale watu ambao alienda Hague, kuna wenye hakuwa amewekelewa. Kuna wenye hakuwa amewekelewa. Sasa anataka kuonyesha kwa sababu inasemekana kufunika ndio inamea. Sasa labda inaanza kumea. Mungu ametaka kuonyesha kwamba kuna wenye alipelekwa Hague wakati mwingine na hakuwa amewekelewa. Sasa mimi naomba nyinyi wa maaskari, hata mkipewa hoda na wauaji ambaye inajulikana, wale wauaji, muache kutumia nguvu. Mkipiga risasi muue mtu wa Azimio, mtapea Wakenya wawe na hasira zaidi na itakuwa mbaya sana. Chunga, kama mnachunga mali, mbona mnaharibu mali ya wengine? Kupiga risasi gari si mali ya mtu. Mnapiga risasi tena waandishi wa habari. Na mimi najua wale wenye anadictate waandishi wa habari ni wale anapendanga kufanya vitu kwa kisa. Kwa sababu anataka ili ushahidi hakuna asikue. Vitu ambaye ilifanywa kwa Pokot, kwa sababu waandishi wa habari hawakukua, ni maajabu yenye ukiuliza wa Pokot utashangaa. Vitu yenye ilifanywa Chepchabas ukiuliza, ni vitu ambaye hata shetani anaogopa kufanya. Ni kwa sababu waandishi wa habari hawakukuwa huko. Watu wenye wako saa hii ni wale anaogopa ushahidi. Sasa anataka waandishi wa habari wakae kando ili aendelee kufanya maovu. Anasema anajua Mungu lakini haelewi Mungu ni nani. Hiyo ni kujiweka tu kwa Mungu, lakini saa ile anajizuia kwa macho ya watu ili afanye maovu. Ajui Mungu anaona. Hata haelewi Mungu iko. Kwa hivyo naomba hiyo maandamano yenye inakuja msitumie risasi. Na mimi naomba waandamanaji mchunge mali ya watu, itakuwa amani. Kama mnajua Raila Odinga watu anakubali yeye, anasikia yeye. Ni saa ile amesema ni amani. Watu wake anasikia tena akisema mfanye amani. Wale wanafanya vurugo ni watu wengine ambao si wanaazimio na si wale wanaamini.